Course ni ngumu.
Hebu tupe ka historia kidogo.
Historia ya mziki.
Mziki wa Dipa.
Mziki wangu unaendelea, sema kwa hapa mjini toka nimefika, unajua mjini nimekuja mwaka 2018.
Okay.
Na ile 2018 nimefika huku ilibidi nianze kujitafuta kwanza.
Okay.
Ya, kujitafuta mazingira ya kutulia kwanza. Ukishapata mazingira ya kukaa mimi kama mimi ndio uanze kufight na mziki, kwa sababu sijaja na meneja wala sijaja na nani.
Okay.
Nimekuja mimi mwenyewe kupambania game, unajua.
Oh yeah.
Kwa hiyo mpaka nijiwekee mazingira yangu mwenyewe, afu ndio game lifuate. Na maana sasa hivi mazingira nishapata mazingira ya kupoa vizuri. Na maana sasa tumehamia kwenye game.
Ah, umesema kufika Dar.
Yeah.
Hebu tuanzie huko mkoani ambako ulikuwa before kufika Dar.
Mm.
Before kufika Dar. Before kufika Dar ilikuwa ni Mwanza. Nilikuwa Mwanza ndio nilikuwa nafanya harakati zangu za muziki.
Oh yeah. Okay.
Sema kwa Mwanza sijawahi kufanya ngoma official. Yaani nyimbo yangu official sijawahi kutoa wimbo official.
Okay.
Nilikuwa natoa collab zile tunashirikiana na washikaji cypher na nini. Ila kwenye kuachia nyimbo official ya kwanza, wimbo wangu wa kwanza official ni huu naachia.
Oh yeah.
Yeah.
Haujachana ngumu sana.
Yeah. Kwa sababu nataka ufanye vitu ambavyo zile hardcore kidogo, hata walikuwa wanafanya hardcore sasa hivi naona wote.
Amepoa.
Tunamsikia Father Fid sasa hivi anafanya mapiano.
Oho.
Kwa hiyo naangalia upepo uko wapi.
Ah.
Yeah.
Okay, noma sana. Nataka nijue first time unafika Dar es Salaam, kitu ambacho uliona ni kigeni sana kwako kilikuwa ni kitu gani?
Yeah. First time nafika Dar. Cha kwanza kigeni machoni kwangu, kwa Dar vilikuwa vingi. Kwanza vilikuwa vingi. Kwa sababu mimi nafika Dar, nifika muda ambao cha kwanza kwanza ni MWENDOKASI.
Ah, umetoka sasa tayari.
Kwa sababu MWENDOKASI mimi nimeukuta, haujanikuta mjini, mimi nimeukuta mjini na maana nimefika mara ya kwanza nakumbuka stand ilikuwa Ubungo.
Ah, okay. Ah, okay.
Ya, nafika Ubungo pale. Namsubiria mshikaji kwa sababu nilikuja nikafikia kwa mshikaji.
Okay.
Sana namsubiria mshikaji aje anifuate. Ananipa kwenye MWENDOKASI sana, najiuliza MWENDOKASI ni nini? Sijui kipindi hicho MWENDOKASI ni nini. Sielewi, ya.
Okay.
Ndio kitu cha kwanza. Na maana alipokuja kunichukua tumefika barabarani, naona katikati ya barabara. Namuuliza mwanangu, hivyo vituo vya nini?
Kuna hii nini?
Mbona kama katikati ya barabara hizo MWENDOKASI? Nikawa nashangaa sasa nilipokutana nazo na mbona ni basi refu sana. Sijui kipindi hicho.
Okay.
Yeah. Ndio kitu cha kwanza kabisa nashangaa nakumbuka.
Oh yeah.
Yeah.
Watu wanakuambia ukifika, ukitoka mkoa ukija town, ukisema nitakuja kukupokea, watu wanakimbia wale. Umeona, dondoka mjini, mwamba simu haiti. Ikiita ipokelewi. We haikuwa situation tofauti.
Hamna, haikuwa hivyo kutokana mimi natoka Mwanza na kuja huku. Kwanza aliyenipokea mwenyewe huku ilikuwa inatakiwa nije naye.
Ah, kwa hiyo alitangulia.
Yaani aliniambia twenzetu, nikamwambia bana mimi bado ila nitakuja.
Okay.
Sikuja. Akaja akarudi Mwanza tena. Akaniambia mwanangu twenzetu kafanya harakati mjini, twenzetu da, nikamwambia si fresh tutaenda.
Da, okay. Okay.
Akaondoka tena akaja. Ina maana ikafika hatua sasa mimi nimelizika nataka kuja, nikamcheki, vipi mwanangu fresh? Nataka nije mjini. Poa mwanangu njoo hata kama ni kesho fresh.
Oh, okay.
Wewe ukitaka kuja njoo. Nikaja, ina maana ilikuwa ni kitu cha uhakika.
Ah, mazingira kwa mepesi.
Yeah.
Bwana, kitaa chako cha kwanza kukaa hapa Dar es Salaam ilikuwa sehemu gani?
Kitaa cha kwanza Dar kukaa kwa Mabibo.
Ah, Mabibo. Mabibo ipi? Mwisho wa hostel.
Mabibo hostel pale.
Mabibo hostel pale, okay. Lifestyle ya Mabibo na Mwanza haikuwa tofauti. Mambo ya vyakula nini, maybe starehe starehe.
Kulikuwa kuna tofauti kwa sababu unajua Mabibo na Mwanza utofauti wake ulikuwa Mwanza ni nyumbani.
Oh yeah.
Mwanza ni nyumbani, ina maana unajiachia na nini. Huku ulifika afu nimefikia kwa mtu, rafiki yangu ambaye ana mipango yake, na maana mipango mingi mimi nakuwa namsikiliza.
Ah.
Kipindi hicho nilikuwa sina harakati, sina nini.
Yeah.
Mm.
Yeah, kwa namsikiliza.
Ah, okay.
Alafu kipindi hicho tena alikuwa sio yeye, alikuwa hafanyi kazi.
Okay.
Alikuwa ni mwanafunzi wa NIT chuo pale.
Oho.
Aha.
Umeelewa? Kwa hiyo yaani vitu ni vingi tumepitia hapo katikati.
Bwana, haikuwa rahisi gumu kwamba umekuja kwa mshikaji ambaye umekuja kuitafuta lakini ni mwanachuo, sio mtu ambaye yupo kwenye harakati zake mtaa.
Ilikuwa sio ngumu kihivyo kutokana na nilikuwa na baadhi ya background ya watu ambao wanajua nimekuja huku kupambana.
Umeelewa? Ina maana inakuwa ikitokea changamoto yoyote nikiwasiliana nao wanakuwa wananisupport ya.
Bwana Bwana, noma sana. Mshikaji alikuwa anafanya harakati za muziki.
Hapana.
Ah. Oe. Ulikaa na mshikaji kwa muda gani?
Mshikaji nimekaa naye almost 2018 ile nilikuja, nakumbuka ilikuwa mwezi wa 4. Mwezi wa 4 mpaka kufika mwezi wa 11 ndio nikaanza kujitegemea. Maana nikaa naye hapo katikati miezi mingi, wa 4 hadi wa 11.
Okay.
Yeah.
Noma sana. Wanakuambia ukifika sehemu ya wageni, kama ni mpenda mpira utafuta banda la mpira au uwanja uko wapi. Kama unapenda muziki basi utatafuta chimbo la wana hapa mtaani, mna wanaochana chana hapa. Ilikuchukua muda gani kutafuta sehemu ambapo unaweza ukapata washikaji ambao wanafanya harakati ambazo unazifanya?
Siku 3.
Bwana.
I say?
Kijiji chako cha kwanza kilikuwa kipi?
Kwa sababu siku ya kwanza nimefika nililala.
Night hiyo. Unajua magari sinaingia night.
Nililala.
Okay.
Nilifika usiku nimelala. Sikufika usiku. Nilifika kwa sababu tulilala Morogoro.
Ah, mlilala Morogoro.
Ah, okay.
Morogoro tuliwahi kufika. Fika asubuhi.
Ah.
Ule mchana nikawa nimelala nikaamka jioni. Washikaji walikuwa wapo? Sababu tulikuwa tunakaa ni nyumba ila wote wanachuo, mimi tu mwenyewe nilikuwa siendi chuo.
Bwana unalinda nyumba.
Na maana nikalinda nyumba. Ina maana jioni nimeamka nikawa kila saa jioni nikawa naweka biti, nikawa nachana mle kwenye biti nipiga piga.
Ah, kulikuwa na radio mle ndani.
Ya, sabufa napiga piga mazoezi nini.
Ah.
Nyumba ya nyuma kulikuwa na mwanangu anaitwa Bazlight, na Yesu namjua tu kwenye na Yesu namfahamu.
Yeah. Yeah.
Yeah. Alikuwa anakaa nyumba ya nyuma. Sasa akawa anasikia.
Yeye alikuwa hakujui lakini.
Hatujuani.
Okay.
Akawa anasikia sasa kama kuna mtu. Siku ya kwanza ile kasikia, ya pili kasikia, siku ya tatu kaja kagonga.
Oh, babu.
Ile jioni, oh vipi bwana, fresh. Ah, kuna mtu nasikia mwana chana chana. Ni nani? Nikamwambia, ah, ni mimi. Nikamwambia, ni wewe, vipi unaitwa nani? Nikamwambia, naitwa Dipo. Unaishi humu unasoma chuo? Nikamwambia, hamna, mimi sisomi chuo, niko hapa. Niko hapa hapa. Njoo basi huku.
Ah, kule nje kwao sasa.
Kanitoa sasa mle ndani, tukatoka getini, tukaenda upande wa pili sasa kwao.
Ah, okay.
Sasa nimefika kule ndo nikawakuta wengi hao kina Bazlight, kina Mteganda, kina nani. Kipindi hicho alikuwa na bato Mikasa.
Ah. Ah, okay. Mikasa Lounge ya Tabata.
Ya, kuna bato kipindi hicho.
Ah, okay.
Ndio ushikaji yani sikukaa muda sana yani kuna nili kukutana na washikaji ambao wanafanya harakati.
Okay.
Yeah.
Lakini the time wakati bato inafanyika Mikasa, halikukaa muda mrefu. Kikaa kimevuka kile kijiwe. Mlihamia wapi?
Kwa kipindi kile. Kipindi hicho baada ya Mikasa, kwa sababu Mikasa mimi nakumbuka sikuwa wa kwenda sana Mikasa. Tulivyoenda tumeenda kama mara kadhaa, nikawa napambana nipate mchakato wa kufanya nisikae tu. Maana nikawa napambana nipate mchakato wa kufanya kwanza.
Ah, okay. Ah. Ambao sio muziki tena.
Ambao yani nikishapata mchakato wa kuwa unaniingizia chochote, ina maana nitakuwa nimerelax mimi mwenyewe kufanya nachojisikia, unaelewa?
Ah. Okay.
Na maana tukaenda washikaji tukawa tunakutana nao sasa siku moja moja. Kitokea siku moja wao tukua njoo nenda Mabibo uwanjani kule nawakuta. Ina maana nikawa busy, ikafikia tu ndio maana sijakaa muda mrefu, kufika mwezi wa 11 nikawa nimeshapata mazingira yangu.
Haikuwa rahisi kutafuta kazi. Kwamba naingia natafuta kazi naanzia wapi?
Kulikuwa kuna ugumu kwa sababu ugenini. Alafu na mtu uliyefikia pale kwake ni mwanachuo, sio mwanaharakati.
Ni mwanachuo.
Ingekuwa ni mwanaharakati atakwambia bana kuna harakati hivi na hivi. Ina maana ugumu ulikuwepo of course.
Okay.
Ila mimi naamini penye nia pana njia. Ndio hicho ninachoamini.
Hebu tupe hiyo nia yako ambayo ulitoka nayo huko.
Kwa sababu mimi nilikuwa na nia. Nilianza kuwauliza washikaji pale, nikamwambia bana, naweza nikapiga mchongo gani hapa? Au niwapigie baadhi ya watu wanipe hela tufanye mtaji labda biashara. Wakaniambia da, niko sasa hivi kutaka kufanya biashara. Sijui ni biashara gani mwanangu, na hela yote watakayokupa lazima atakupa hela ndogo, ina maana ni utaila tu kwa mjini hapa.
Kidogo. Yeah.
Na mimi nikakaa. Sasa nikasema hao ndio wenyeji, ngoja niwasikilize kwa kipindi kile. Nimewasikiliza. Kulikuwa kuna mshikaji yuko pale ana michakato yake Kariakoo. Jirani pale, kwa sababu nilikuwa nimeshakaa muda. Na mara majirani tumeshaanza kujuana na nini.
Okay.
Nikamgusia wazo langu mshikaji, bahati nzuri na yeye akaniambia bana, kesho saa 2 jiandae fresh.
Okay.
Mimi nitapita hapa. Nikipita hapa kuna sehemu tutaenda. Nikamwambia sawa. Asubuhi saa 2 kaja akanipitia tukaenda Kariakoo.
Okay.
Kariakoo ndo nikaanza mishemishe za Kariakoo. Na hisi kuna kipindi tulikutanaga Kariakoo.
Yeah.
Yeah.
Oh. Kwa ilikuwa ndo for first time unaingia Kariakoo unaanza kuzungusha.
Ndio kipindi hicho sasa nilikuwa nimeanza mapambano ya hapa na pale. Kwa hiyo tukaendelea mpaka sasa hivi.
Tupo Kariakoo sasa hivi au tuko Sinza?
Sasa hivi nipo Sinza.
Ah, okay.
Nimepanga Sinza, naishi Sinza.
Oh, yeah.
Yeah.
Kuna sifa moja ambayo ipo Dar es Salaam utasikia anakaa Sinza huyu. Hey, sijui. Hebu nipe hiyo story ambayo ulikutana nayo maybe wakati uko Mwanza, alafu nakuja kwambia ukikaa Sinza. Unajua mtu anayekaa Sinza ukiwa mkoani anachukua mtu fulani hivi. I know Mage anajua.
Yeah.
Ukisikia tu anakaa Sinza. Ah, kama mzazi anaanza, hey, nasikia anakaa Sinza.
Yeah.
Sinza ni mtaa wa namna gani?
Sinza nahisi sifa za Sinza labda ni zamani tofauti na sasa hivi. Sababu mimi sasa hivi naona Sinza imetulia, imepoa. Ila kabla sijafika da kabisa.